إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba mwanadamu, halafu katika kumuumba kamwekea vitu au kamweka katika umbo ambalo lina vitu vinavyomfaa na lina vitu ambavyo havimfai. Ulama wa somo la ilmi nafs, ilmu nafsi au kwa jina jingine inaitwa ilmu tabiati albashariya, kwa lugha rahisi ya kikwetu ni somo la saikolojia, somo la kujua tabia na maumbile ya binadamu, tabia ya nafsi ya binadamu. Wanasema hawa ulama kwamba nafsi ya binadamu tabia yake ni kama vile karabai au kama stovu. Zamani huko tulikotoka tulikuwa tunatumia stovu, tulikuwa tunatumia karabai. Karabai ili iwake inahitaji ile tanki lake lijazwe pressure, lijazwe upepo. Ukiiwasha, baada ya kuijaza upepo, itawaka, itatoa nuru, itatoa mwanga. Mwanga huo utaendelea kuweko kadri ya tanki litakavyokuwa limejaa, na kadri muda utakavyoenda ule upepo unapungua na ule mwanga unapungua. Utaendelea kupungua mwanga, upepo unapungua na mwanga unapungua. Hapo yatakiwa aliye karibu asogee, apige pressure tena, alafu mwanga unaongezeka, unaendelea kutoa mwanga. Kama hatoenda kuongeza upepo, hii karabai itafifia, itaendelea kufifia, itaendelea kufifia hadi itazima. Moyo wa binadamu uko hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta mitume duniani kwa manufaa ya nafsi ya binadamu. Kawaleta mitume kuja kuotesha ndani ya hizo nafsi mbegu ya imani. Mbegu hiyo inatoa nuru na mwanga wa imani. Lakini mbegu hii ya imani iko kama karabai, inahitaji wakati wote iwe tanki lake limejazwa pressure, limejazwa upepo. Muda ukizidi kwenda, ule upepo utapungua, mwanga unaendelea kupungua. Moyo wa binadamu uko hivyo, nafsi ya binadamu iko hivyo. Imani yake inakuwako, inatoa mwanga wa imani, inatoa maamrisho kwenye viungo ili vifanye matendo ya imani. Itatoa maamrisho hayo kwa mujibu wa presha itakavyokuwako katika tanki la moyo wa imani. Presha ikipungua, maamrisho yatapungua, Nguvu ya imani inapungua na hatimaye inaweza hata kuzima. Kwa maumbile hayo, Mwenyezi Mungu aliyeiumba hii nafsi akaleta sheria kwamba walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, lazima katika jamii ya Waislamu papatikane watu ambao kazi yao ni kufanya dawa, kazi ya wito, kuwaita watu kwenye imani wakati wote, wawakumbushe. Kule kuwaita wakati wote kwenye imani ndiyo ni kama ile kutia pressure, kutia upepo katika tanki la karabai. Ndio maana kila wiki tukawekewa kuna swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa hiyo, kabla ya swala lazima khatibu anasimama anazungumza maneno ya iman, qala Allahu wa qala ar-rasul. Lengo la maneno hayo ni huko kutia presha kwenye moyo, presha ya imani ipande. Si hivyo tu, yatakiwa wataalamu wazunguke, wakumbushe, wakumbushane. Kule kukumbusha na kukumbushana ni sawa na huko kutia presha katika tanki la karabai, mwanga uendelee kutoka. Kinyume cha hivyo imani itafifia, nguvu ya matendo ya kiimani kwenye mikono. Unajua kuna matendo ya imani yanafanywa na mikono, kuna matendo ya imani yanafanywa na macho, kuna matendo ya imani yanafanywa na ulimi, kuna matendo ya imani yanafanywa na masikio. Nguvu na power ya kupeleka power ya imani kwenye viungo hivyo inafifia, inafifia, inafifia. Mwili huo unabaki hahehohe. Ukikutana na wale watu akimwambia okoka kwa jina la yeye, anaenda na maji huyo mtu, anaenda na maji bila shaka. Kwa hiyo mimi ninaitwa Yahya Hassan, mwenyeji wa Arusha. Nimekuja tangu majuzi, nimefanya mihadhara kadhaa hapa jijini Mwanza. Lengo ni lile lile, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwani huko kukumbusha kuna wafaa wenye imani. Sawa na kusema piga presha kwenye mioyo ya wenye imani, kwani huko kuwapiga presha kuna wafaa, kuna ifaa hiyo mili iliyebeba hizo nafsi za imani. Sijui mnanielewa? Leo nimepangiwa muhadhara hapa kwenu Masjid Ubaid. Leo nazungumza na kina mama. Alhamdulillah, ma qaddara Allahu wa fa'ala wa ma shaa fa'al. Matarajio yangu nilikuwa nataraji, nilikuwa ninaogopa, najua nitakutana na kundi kubwa sana la kina mama. Lakini yote kheri. Nilichokiandaa kuzungumza na ninyi ni mada katika maudhui ya at-tauhidi. Neno tauhid ni neno lililonyambuliwa, lililomegwa, likatengenezwa kutokamana na neno wahid au kutokamana na neno ahad. Na maana ya wahid au ahad, maana yake Kiswahili ni mmoja au peke yake. Qul huwallahu ahad. Na hii neno tauhid kinyume chake ni shirki. Panapo tauhid lazima shirki itoke, na panapo shirki tauhidi lazima itoke. Kalimatu la ilaha illa Allah, Kalimatu la ilaha illa Allah linaitwa ni kalimatu tauhid. Maana yake ni neno ambalo mtu anapolitamka anatangaza kukana, kukataa na kupinga aina ya miungu yote ile na kuthibitisha uungu wa Mwenyezi Mungu mmoja Jalla Jalalu, ambaye ni la ilaha illa Allah, ambaye ni Allah. Neno la la ilaha illa Allah, sentensi hii ikaitwa ni nini? Kalimatu tauhid. Hii tauhid ni sharti kubwa, ni sharti la msingi la kukubaliwa amali yoyote ile, amali njema yeyote ile, ili ikubaliwe nategemea tauhid. Bila ya tauhid amali yoyote ile haikubaliwi. Qur'ani inasema kuthibitisha hilo, inasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tukayaendea yale walioyatenda katika matendo yao mema. Binadamu matendo mema wameyatenda. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, tukayaendea yale matendo mema walioyafanya wanadamu. Waliyafanya matendo mema hayo bila ya kuwa na tauhid, tukayafanya matendo hayo ni sawa na vumbi litimkalo, halina faida, halina mwelekeo wowote ule. Aya ya kwanza. Aya ya pili inasema, aya ya pili inasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Walladhina kafaru, wale waliokufuru. Nini maana wale waliokufuru? Yani hawana tauhid, hawakutamka kalimatu tauhid, hawakusema la ilaha illa Allah, ndio maana wamekufuru. Mfano wa hao waliokufuru, a'maluhum, matendo yao mema walioyatenda na ilhali wao ni makafiri, matendo yao mema hayo kasarabin biqi'atin, ni kama vile sarab. Hiyo sarab iko mbugani. Sarab Waswahili wanaita sarab, kuna wengine wanaita mangati, wengine wanaita mazingazi, wengine wanaita mumbu, lakini lugha ya kitaalamu, lugha ya Qur'ani imeyaita kama sarab. Na hii sarab mithili yake ni kama vile unapokuwa unatembea mbugani kwa wakati jua limewaka, kwa mbali unaweza ukaona kama vile kuna bahari, unaona maji.
Lakini ukienda mpaka ukifika pale ulipoona yale maji, hukuti yale maji, utakuta kitu kingine tu kimeona, ni ardhi tu kavu kame. Alafu kwa mbali tena kule unaona tena kitu kama bahari, kama ziwa liko huko. Hiyo hali hiyo inaitwa ni sarab. Waswahili wanaita mangati, mumbu, mazingazi, popote watakavyoita. Mwenyezi Mungu katika aya hii anapigia mfano. Bwana wewe, si basi. Mwenyezi Mungu katika aya hii anapigia mfano wa matendo mema walioyafanya watu na ilhali wao ni makafiri. Wakasema mithili ya wale watu waliokufuru, matendo yao mema ni kama vile mithili ya mangati. Mangati hayo yako mbugani, yako jangwani. Yahsabuhu dhamanu, mtu mwenye shida ya maji ana kiu na maji, yeye mwenyewe ana kiu au familia yake au wanyama wake, ana shida na maji, anayaona maji hayo, mangati hayo anayaona mbugani, alafu anayaendea ili yamsaidie. Akishafika kule alikoyaona, Qur'ani inasema fa idha jaahu lam yajidhu shay'a, mpaka akienda hapo anakuta si lolote, si chochote, hakuna maji, anabaki na kiu chake. Wawajada Allah, alafu Qur'an kama kusema wawajada Allah indahu fawafahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Lakini akamkuta Mwenyezi Mungu yuko hapo, akamlipa malipo yanayolingana sawa na yeye kukataa kwake kutamka kalimatu tauhid. Anakusudia kwamba mtu ambaye ni kafir hajatamka kalimatu tauhid, akifanya matendo mema, katoa sadaka, kajenga mahospitali na vitu vyote vyenye manufaa kwa binadamu, vitu vyote akivifanya, hata kuswali, hata kufunga, funga yake hiyo, sadaka yake hiyo, msaada wake huo, ni kazi bure. Yeye atakuwa anadhani kwamba kafanya kitu kikubwa, kumbe hamna kitu. Mfano wa hamna kitu kwake ni kama vile mtu aliyekuwa na kiu, kayaona mangati mbugani, akayaendea ili anywe, akakuta si maji, si chochote. Na hivyo hivyo mtu aliyefanya mambo mema hapa duniani, siku ya Kiyama akienda atakuwa na shida siku ya Kiyama, ana shida ya amali njema, lakini atamkuta Mwenyezi Mungu matendo yake yote hayo aliyofanya bila tauhidi yamekuwa hayana kitu, hayana chochote, hayana malipo mema. Ndio maana nikakwambieni kwamba tauhidi ni sharti la msingi sana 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 kabisa la kukubalika amali swalehe yoyote ile. Ukiswali kama huna amali swaleh, swala yako ni kazi bure. Ukiswali kama huna tauhid, swala yako ni kazi bure. Ukitoa zaka, ukitoa sadaka kama huna tauhid, sadaka yako na zaka yako ni kazi bure. Ukifunga, ukienda haji, kama huna amalu, kama huna tauhid, haji yako, sadaka yako, saumu yako ni kazi bure. Takupeni mifano miwili ya kihistoria. Watu walifanya matendo mema alafu wakawa hawana kitu chochote katika malipo yao. Mfano wa kwanza, kuna bwana mmoja aliyeishi Makka, alikuwa anaitwa Abdullahi ibn Jad'an. Huyu Abdullahi ibn Jad'an alikuwa ni tajiri kwa maana ya utajiri, na alikuwa na moyo wa ubinadamu kwa maana ya moyo wa ubinadamu. Lakini alifariki kabla mtume kupewa utume.
Kwa miaka 10 akafariki. Siku moja Sayyidatu Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Abdullah ibn Jad'an daa ila hilfi al-fuduli wa kana yaksu al-hajija wa yut'imuhum wa yasqihim hal yanfa'uhu dhalik 'inda Allah? Ya Rasulullah, huyu mtu, huyu mzee wa Makka huyu anaitwa Abdullah ibn Jad'an, alikuwa ni mtu mzuri. Katika uzuri wake alitengeneza taasisi, akawaita watu nyumbani kwake wakae wazungumze, wachaguane, wateuane na waapishane kwamba kazi ya taasisi hiyo ni kuwanusuru na kuwasaidia watu wenye shida walioko hapo Maka, watu walioonewa walioko hapo Maka, watu waliodhulumiwa walioko hapo Maka, bila kujali ni wa kabila gani, ni wa ukoo gani. Lazima watu wa taasisi hiyo wasimame kidete wamsaidie. Kadhulumiwa, lazima umtetee. Kaonewa, lazima umtetee. Ana shida, lazima umsaidie, amtoe katika hiyo shida. Kikao hicho kiliitwa ni kikao cha Hilfil Fudul. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 30 au 31 au 32, bado hajapewa utume. Unajua Mtume alipewa utume akiwa na miaka 40. Mtume ni katika waliohudhuria kikao hicho nyumbani kwa Abdullah ibn Jad'an. Bibi Aisha akamuuliza Mtume akamwambia, huyu aliitisha kikao kwenye taasisi ya Hilfil Fudul ambayo ilikuwa na malengo hayo, na Uislamu unasisitiza kuwasaidia na kuwanusuru wenye shida. Uislamu unasisitiza kuwasaidia na kuwanusuru walioonewa, waliodhulumiwa. Si tu basi, huyu Abdullah bin Jad'an alikuwa anavisha mahujaji nguo, mahujaji nguo. Au unajua hija ni ibada kubwa sana, ni moja ya nguzo za Uislamu, iliasisiwa na Nabii Ibrahim, lakini muda mrefu ulipoenda, hata hiyo Kaaba imejengwa na Nabii Ibrahim. Muda mrefu ulipoenda, elimu ya tauhidi ikasahaulika, watu wakawa wanaabudu masanamu, wakajaza masanamu zaidi ya 300 kwenye Kaaba. Wakawa wanapokwenda kuhiji wanahijia masanamu, wakawa ni sheria wanazozitunga wao wenyewe ndizo zinafanya pale. Katika jumla ya sheria walizozitunga wao ni kwamba kuna koo za watu wa Maka walikuwa zikiitwa ahlul humus, humus kwa ha, sio kwa kha, humus na al-ahmas, ko Banu Hashim, Makuraishi, sijui Banu Makhzum, sijui na nani na nani na nani, wale wenyeji wa Maka. Hao ndio wenye haki, wanapokwenda kuhiji wawe na nguo zao. Wale ambao si katika koo hizi za humus hawatakiwi kuja kuhiji na nguo zao walizofanya nazo maasia. Wakija Maka lazima watafute mtu atakayewaazima nguo za kufanyia hija. Kama hakupata mtu wa kumwazima, utoke mbali kule unakuja hapa upate mtu wa kukuazima nguo. Na utengenezaji wa nguo wakati huo haukuwa rahisi kama vile leo. Ilikuwa si rahisi mtu kupatiwa nguo, hata kuuziwa sio rahisi. Huyo anaambiwa akishafika hapo Maka, akishafika kwenye Kaaba, nguo alizokuja nazo zote avue, aweke kando, alafu aingie kwenye tawaf akiwa uchi uchi wa mnyama kama alivyozaliwa.
Walifanya hivyo wanaume na wanawake. Sheria yao waliotunga wenyewe hiyo, sio sheria ya Nabii Ibrahim. Wanafanya hivyo wakizunguka kwenye Kaaba wakiwa kama walivyo hivyo. Hata siku moja usiku wanafanya tawafu, watu wameshaondoka, akaja mama mmoja, si katika Ahlul Humus, akaweka nguo zake kando. Akiwa anaendelea kufanya tawafu, akaja bwana mmoja, si katika Ahlul Humus, akaweka nguo zake kando. Wanafanya tawafu wako wawili tu. Mwisho wake wanajongeleana, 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 wakafanya zinaa huko pekee yao wawili usiku mbele ya Kaaba. Mwenyezi Mungu akawalaani, akawageuza na kuwafanya ni mawe. Kesho watu wakija waliwakuta watu wawili ni vinyago vya jiwe, mwanaume na mwanamke. Mwanaume ni jiwe, mwanamke ni jiwe. Mwanaume alikuwa anaitwa Safa na mwanamke la aiwa, mwanaume alikuwa anaitwa Isaf, mwanamke alikuwa anaitwa Naila. Wakaja hapo wakashangaa, wakasema hawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana wamefanya jambo baya hapa, wakalaaniwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana wakafanya jiwe. Wakawabeba wakawatoa hapo kwenye Kaaba. Yule wa kiume Isaf wakamweka kwenye mlima wa Safa, Naila wakamweka kwenye mlima wa Marwa. Kwa wale waliokwenda haji, unapomaliza kufanya tawafu katika Kaaba lazima uende katika masaa katika Safa na Marwa. Safa ni mlima na Marwa ni mlima. Kule Marwa aliwekwa Naila, Safa aliwekwa Isaf. Wakawekwa hapo, ikawa anayekuja kuhiji akimaliza kufanya tawafu anakwenda Safa na Marwa, anayaona yale mawe, anakumbuka hawa jamani wale waliofanya mambo ya usiku wakalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Anachukua mawe tu, na ninyi mmezidi nyewe ushenzi wenu nyewe, mmezidi tamaa. Walikuwa hivyo, sheria zao walizozitunga wenyewe. Sasa Abdullah ibn Jad'an, na kurudisheni kwenye kisa. Abdullah ibn Jad'an alikuwa anatoa pesa yake, ananunua nguo 1000 maalum, anaziweka kwa ajili ya watu wanaokuja ambao si katika Ahlul Hums. Anawapatia nguo, vaeni nendeni, vaeni nendeni, vaeni nendeni, vaeni nendeni. Alikuwa na moyo sana, na alikuwa akichinja ngamia 1000. Ngamia 1000, sio ng'ombe, sio mbuzi. Sisi wakati wa wadhahi mtu anachinja tu kambuzi kamoja, anaona amefanya jambo kubwa sana. Anachinja ngamia 1000, alafu anaziacha nyama zake huru, anayehitaji na akachukue ale. Jambo zuri kweli kweli, sio kibinadamu, jambo zuri. Bibi Aisha sasa alimuuliza Mtume, akamwambia Rasulullah, Abdullah ibn Jad'an daa ila hilfi alfuduli wa kana yaksu alhajija wa yut'imuhum hal yanfa'uhu dhalika 'inda Allah. Huyu mzee Abdullah bin Jad'an aliitisha kikao kutengeneza taasisi ya Hilfi al-Fuduli ya kuwatetea waliodhulumiwa, na Uislamu ni dini ya uadilifu ya kupinga zulma na maonevu. Yule mzee aliitisha taasisi hiyo ikatengenezwa. Abdullah ibn Jad'an alikiwa anawavisha mahujaji, alikiwalisha mahujaji. Je, mambo haya yatamfaa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Yatamfaa? Sikiliza jibu. Jibu lilikujaje kutoka kwa Mtume? Mtume akamwambia la, la, li'annahu lam yaqul ad-dahra rabbi ighfir li yawma tab'ath ibadak. Hapana, Hayo yote aliyoyafanya huko aliko hayajamfaa, kwa sababu hata siku moja hajapata kusema, kutamka neno la tauhidi. Akamwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, haya ninayoyafanya natarajia maghfira yako, unighufirie siku utakapofufua waja wako. Kwa hivyo yale alikuwa akiyafanya hayana manufaa kwake, ni kazi bure tu. Nasisitiza kitu gani? Kalimatu tauhidi ni sharti muhimu kubwa sana la kukubalika amali njema. Wema wa huyu mzee umeonekana ni kazi bure kabisa. Kwa sababu ya nini? Kutokuwa na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuna mtu mmoja ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, alimlea Mtume tangu Mtume akiwa na umri wa miaka 11 au 12, 12 au 9, kitu kama 9. Kamlea mpaka Mtume akawa kijana, hadi Mtume akajitegemea akaoa. Abu Talib ndiye alimlea Mtume. Mtume alipopewa utume, watu wengi waliingia katika Uislamu, lakini Abu Talib hakupata kusilimu, ingawa alikuwa na upande wa Mtume wakati wote. Makuraishi wakimzogoma Mtume, wakimfanyia tabu, Abu Talib alikuwa anamtetea sana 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 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hako tayari Mtume audhiwe kwa namna yoyote ile. Hata siku moja ikawa Abu Talib ni mgonjwa, akaenda kwa Mtume, watu wakaenda kwa Mtume akamwambia, Muhammad, ami yako Abu Talib ni mgonjwa, nenda kamwangalie kwa mara ya mwisho, ni mgonjwa sana sana tena sana tu. Mtume akaenda bila kujali kwamba Abu Talib si Muislamu. Mtume akaenda kumwangalia. Na hii ni sunna, sunna adhim. Kwenda kumwangalia mgonjwa ni sunna iliyothibiti kwa Mtume, iliyoasisiwa na Mtume, bila kujali mgonjwa huyo ana nafasi gani kijamii, ni tajiri, ni maskini, bila kujali, unatakiwa kwenda ukamwangalie. Ni ndugu yako, si ndugu yako, bila kujali, unatakiwa ukamwangalie. Ni Muislamu au sio Muislamu, nenda kamwangalie. Pana hikma kubwa sana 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 sana. Miongoni mwa hizo hikma ni pamoja na kama sio Muislamu, mfanyie dawa aje katika Uislamu, sio? Yatakiwa kila wiki shekhe upange ratiba yako, nakwenda Bugando pale maalum, unachukua mfuko wako wa Marlboro unajaza machungwa hapo, unakwenda kuwatembelea wagonjwa, jamani, poleni poleni, Mwenyezi Mungu akusaidieni. Shukran keva. Walioko hospitalini, walioko nyumbani, mnaweza mkatengeneza kikundi, kazi yake ni kwenda kuwatembelea wagonjwa. Ni sunna hiyo na ni ibada adhim sana. Wakristo wanayo hiyo. Sisi pamoja na haki yetu kwamba hiyo ni haki yetu, ni wajibu kwetu, tumeiacha hiyo sunna, hatujainusuru hiyo sunna. Tumewaachia wagonjwa wetu wako mahospitalini wanachezewa kila siku asubuhi na jioni, unaambiwa we okoka kwa jina la yeye. Shida. Kumbe sisi tulikuwa tunatakiwa tuende. Sasa Mtume alipoletewa hizo salamu kwamba ami yake ni mgonjwa, hii nini? Ashura. Ashura.
Mtume akaenda kumwangalia Abu Talib. Alipofika hapo, funga ya madirisha, akafunga. Mtume akamwambia, ya am. Hiyo ni moja katika hikma kwenda kumtembelea mgonjwa, mfanyie dawa. Kama ni Muislamu unamwombea dua na unamkumbusha toba, tubia kwa Mwenyezi Mungu, jaddid, fanya upya, tubia, tubia kwa Mwenyezi Mungu, husnul khitam ala kulli hal. Mtume alipomwona Abu Talib akajua kwamba huyu ni mgonjwa sana, huyu mzee atafariki lazima. Mtume akamwambia, ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. E ami yangu, sema la ilaha illa Allah, tamka kalimatu tauhidi. Ewe ami yangu, tamka kalimatu tauhidi. Hili ni neno ambalo mimi nitalitumia kama ni hoja kwangu ili nikutetee na kukushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ewe ami yangu, qul la ilaha illa Allah. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamwambia hivyo ami yake, walikuwako mbele ya Abi Talib marafiki wa Abi Talib wakubwa wawili, Abu Jahli na Abdullah ibn Abi Ubayya. Abi Ubayya, Abi Umayya. Abu Jahli ni kafiri na Abdullah ibn Abi Umayya ni kafiri. Unajua Muislamu unatakiwa kuchagua rafiki. Rafiki mzuri atakusaidia katika uzuri. Rafiki mbaya atakupeleka kwenye ubaya. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Talib, sema la ilaha illa Allah kalimatun ashhadu laka biha inda Allah. Hili ni neno ambalo mimi nitalitumia kwako kama ni hoja ya mimi kukushufaia na kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema la ilaha illa Allah. Sikiliza, mshairi mmoja anasema, anazungumza lugha ya kishairi ya Kimalenga, anasema mali ara sham'ata yadhwi fi ma'adiniha am min suhbati an-nari am min furqati al-asali. Kwa nini mshumaa mnauona unapowashwa unaungua na kuyayuka, unatokomea? Kwa nini? Ni kwa sababu umekaa karibu na moto, au ni kwa sababu ni nta iliyoachana na asali ndio maana unayayuka? Maanake unajua washairi wanazungumza lugha ya kimafumbo. Fumbo hufumbiwa mjanja, mjinga, mjanja hung'amua. Hapa anazungumza kimafumbo, anawauliza washairi wenzake. Alipouliza hilo swali la kishairi, mshairi mwenzake akamtungia shairi naye akamjibu akamwambia hivi: man lam tujanisuhu fahdhar an tujalisahu ma darra bisham'ati illa suhbati alfatli. Yule ambaye hufanani naye kimaadili usimfanye rafiki, kwa sababu mshumaa haukudhurika ila ni baada ya kuwa umekaa karibu na moto. Mshumaa na moto ni tofauti. Mshumaa ulipokaa karibu na moto ukaungua ukayayuka. Sasa Abu Talib alikuwa na marafiki wabaya. Abu Jahli ni kafiri, Abdullah ibn Abi Ubay ni kafiri. Mtume anamwambia Abu Talib, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatun ashhadu laka biha inda Allah. Abu Jahli akamwambia Abu Talib, ya Aba Talib anta atarghabu an millati Abdul Muttalib, ewe Abu Talib, wewe leo unataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib? Manake Abdul Muttalib alikuwa ni mkuu wa kulinda masanamu kwenye Kaaba, na Abu Talib mwenyewe alifuata cheo cha baba yake cha ukuu wa kulinda masanamu katika Kaaba. Wanamwambia, unataka kuacha mila ya baba yako leo kwa ajili ya kumfuata Muhammad?
Mtume akaendelea hivyo hivyo, anarudia rudia kumwambia qul la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha inda Allah, mpaka mwisho kabisa akatamka akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nitabaki kwenye mila ya Abdul Muttalib, nitafia kwenye mila hiyo. Akakataa kutamka shahada. Alipotamka neno hilo kumwambia Mtume hivi kwamba mimi sitoacha mila yangu, Jibril malakul mauti hakuwa mbali, hapo hapo aliteremka akaitoa roho yake, akafa bila kutamka shahada. Mtume akawa anasikitika kumsikitikia ami yake, akatoka akiwa analia huku akiwa anasema, amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitakutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu muda wa kuwa sijakatazwa, nitakuombea maghfira e ami yangu. Mtume akiwa anasema hivyo, Jibril hakuwa mbali, alikuwa anakata pambizo za mbingu akija na Qur'ani na aya inasomwa mpaka leo ikimwambia, ma kana linnabii walladhina amanu ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai kwa nabii yeyote yule na pia kwa wale walioamini pamoja na huyo nabii kuwaombea istighfar, kuwaombea maghfira watu waliokufuru, watu waliokataa kalimatu tauhid, hata kama hao watu ni watu wa karibu na wao kinasaba na kiudugu, hawatakiwi kuwatakia maghfira. Mtume akakatazwa kumuombea ami yake kwa sababu amekataa kutamka la ilaha illallah. Ikawa Abu Talib kukataa kutamka la ilaha illallah, ule wema wake wote aliyofanya wa kumlea mtume, wa kumsaidia mtume, wa kumnusuru mtume, yote hayo ni mema aliyofanya, lakini hakutamka shahada. Leo anafariki bila kutamka shahada. Mtume anataka kumwombea, mtume anakatazwa na Mwenyezi Mungu, anaambiwa katika aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, huyo ami yako amekulea, amekusaidia na unampenda na ulikuwa unapenda aingie katika Uislamu, lakini pamoja na hivyo wewe huwezi kumuongoza umtakaye. Mwenyezi Mungu anamuongoza atakaye. Ushahidi wa hichi kisa ni nini? Kama mtu atakuwa amefanya mema na ilhali hana kalimatu tauhidi, mema hayo hayakubaliwi. Kalimatu tauhidi ni sharti muhimu sana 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 la amali ya mtu kukubalika. Ili swala yako ikubalike, lazima paweko kwanza kalimatu tauhidi. Ili saumu yako ikubalike, lazima kwanza iweko kalimatu tauhidi. Ili haji, ili saumu, ili chochote unachokifanya chema, ili kikubalike kwa Mwenyezi Mungu, lazima kalimatu tauhidi. Ndio maana siku zote huwa nasema kuambia watu, kama wao watu wa siasa wanasema kilimo kwanza, sisi Waislamu tunatakiwa tuseme tauhidi kwanza. Bila tauhidi swala haikubaliwi. Bila tauhidi haji haikubaliwi. Bila tauhidi saumu haikubaliwi. Bila tauhidi zaka haikubaliwi, na vinginevyo vyote vile. Tauhidi kwanza. Sijui mnanielewa, labda naenda haraka, sijui Kiswahili changu mnanielewa, sijui. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, baada ya kuwa nishaeleza umuhimu wa tauhidi, kwanza ni tauhidi kabla ya kila kitu. Nataka nieleze sasa vitu ambavyo vinamomonyoa tauhidi, vinabomoa tauhidi. Katika vitu ambavyo vinabomoa tauhidi, mtu atakuwa na tauhidi lakini kuna vitu vinaibomoa.
Viko vingi sana. Cha kwanza, as-sujudu wal ibadatu li makhluqin min malik, min malakin au nabiyyin au waliyin au jinnin au shajaratin au hajar. Kusujudia kiumbe yeyote yule, kusujudia na kuabudu kiumbe yeyote yule, mamoja alikuwa ni malaika au ni nabii au ni walii au ni jini au ni mti au ni jiwe. Kuna watu wanaenda kwenye mizimu yao, kwenye mapango. Kuna watu mizimu yao iko kwenye miti, mibuyu na mikuyu. Kuna watu wanatoa sadaka na kuchinja wanyama yao kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya kuchinjia mapepo na majini walionayo. Kuna watu wanatoa sadaka na kuweka nadhiri kwa ajili ya makaburi ya mawalii. Kuna watu wanakwenda kusujudia makaburi, wanaabudu malaika. Yote hayo ni makosa. Hicho ni kitu ambacho kinabomoa na kuvunja vunja tauhidi ya mtu. Mitume wa Mwenyezi Mungu katika mapambano waliopambana na nyumati zao, walipambana kuzuia watu wasiabudu masanamu. Sanamu sio lazima iwe ni kinyago. Yawezekana sanamu yaweza ikawa ni mti, yaweza ikawa ni pango, yaweza ikawa ni kiumbe yuko haya na taharuki, ili mradi akiabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu, basi huyo huwa ni sanamu kwa huyo mtu. Dua ni ibada, swala ni ibada, swadaka ni ibada. Ukiomba dua kukiomba kitu ambacho si Mwenyezi Mungu, umefanya shirki, tauhidi yako imebomoka. Ukiswali ukasujudu, ukisujudia kitu ambacho si Mwenyezi Mungu, tauhidi yako imebomoka. Mmoja umemsujudia ni mtu au ni mlima au ni pango au ni kaburi. Katika makabila mengi duniani, wa China, Wahindu, hata Afrika, Tanzania hapa, ukanda wa ziwa huku, kuna makabila ambayo heshima ya mwanamke kwa mwanaume ainame. Watu wa karate heshima wakisalimiana kabla hawajaanza kuzipiga lazima wafanye nini? Wafanye hivi. Kienda mahakamani, ukiingia, kishaingia tu lazima ufanye hivi. Ghalat. Wewe ukiswali unafanyaje? Katika swala kuna qiyam, kuna rukuu, kuna sujud, kuna julus. Rukuu maana yake ni nini? Kuinamisha mgongo wako hivi. Sujudu maana yake ni nini? Kupiga magoti chini ukaweka uso wako chini. Julusu maana yake ni nini? Ni kukaa chini ukaweka vikalio vyako chini na miguu yako yote chini. Kote huku kusimama, kurukuu, kusujudu, kukaa, kote kunaambatana na neno Allahu Akbar. Ukiinama kumuinamia kiumbe ghalat, hata kama hukuweka uso wako chini, sema abudia. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Sham. Wakati huo Sham imetawaliwa na Warumi. Warumi ni Wakristo.
Alipoenda Sham akawaona Wakristo wanawasujudia maaskofu wao, wanapiga magoti, wanawasujudia viongozi wao, watawala wao. Muadhi akasema, hawa ni watu wa dunia tu, mimi kwa nini simfanyie mtume hivyo? Akaenda, aliporudi Madina akaenda kwa mtume. Mtume alipofika akapiga rukuu hivi, akamsujudia mtume, kainama. Mtume akamuuliza Muadh, ma hadha ya Muadh, nini hii Muadh, unafanyaje hivi? Akasema, ataitu shama faraaituhum yasjuduna liasaqifatihim, nimeenda Sham nikawakuta watu wa Sham wanawasujudia maaskofu wao. Faahbabtu an af'ala dhalika lak, nikapenda nifanye hilo kukufanyia wewe nabii wa Mwenyezi Mungu. Mtume akanambia, la taf'al dhalika, la taf'al dhalika, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Usifanye hivyo kabisa. Lau kama Mwenyezi Mungu ameniruhusu mimi kumwamrisha mtu kumsujudia mtu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, lakini hata hivyo sikufanya. Hata mwanamke haruhusiwi kumsujudia mume wake, kumsujudia mwanaume yeyote. Usinifanyie mimi hivyo. Sikuamrishwa mimi kumwamrisha mtu amsujudie binadamu mwingine. Ningeamrishwa hivyo, ningewaamrisha wanawake wawasujudie wanaume. Ndio maana nikarakizi nikasema Wachina katika michezo yao ya karate wanasujudiana, Mahindusi wanasujudiana, makabila, baadhi ya makabila ya Afrika, hata sisi hapa Tanzania kuna makabila wanawake wanawapiga wanarukuu kwa ajili ya waume zao, kwa baba zao, kwa watu zao wanaume wanarukuu. Kullu hadha ghalat katika Uislamu, inapinga tauhidi, inamomonyoa tauhidi. Unaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani la qiyama illa lillah, hakuna anayestahili kusimamiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Unarukuu unasema Allahu Akbar, hakuna anayestahiki kurukuiwa isipokuwa ni Allah, lianahu huwa al-akbar. Ukisujudu unasema Allahu Akbar, hakuna anayestahili kusujudiliwa isipokuwa ni Allah. Heshima ni kitu kingine, kiko mahala pake pale pale. Hii rukuu ni ibada, sujudu ni ibada, hakuna anayestahili kusujudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mwanzo wa ibada ya masanamu, mwanzo wa ibada ya masanamu ilianza wakati wa kizazi cha watoto wa Qabil, Qabil ibn Adam. Kulikuwa kuna watu wema watano. Watu hawa wametajwa katika Qur'an: Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa na Nasr. Hawa walikuwa ni watu wema hawa, lakini kwa bahati mbaya walipata dharuba kwa matatizo mbalimbali, walikufa wote ndani ya mwezi mmoja. Amekufa huyu, baada ya siku kadhaa amekufa mwingine, baada ya siku kadhaa amekufa mwingine, baada ya siku kadhaa amekufa mwingine. Ndugu zao walisikitika sana, kwa sababu walikuwa ni watu muhimu sana katika jamii yao. Ibilisi, profesa mwenye uzoefu wa kazi yake, anatumia fursa, kila kitu ulicho nacho atakitumia kama fursa ya kukupata. Ukiwa na furaha, Ibilisi atakuja atumia furaha yako ili akupate. Ukiwa na huzuni, Ibilisi atakuja atumie huzuni yako ili akupate. Ukiwa ni tajiri, Ibilisi atakuja, atatumia utajiri wako ili akupate. Ukiwa na ulala hoi, Ibilisi atakuja autumie umaskini wako ili akupate. Sehemu zote Ibilisi atakuja. Hawa jamaa walipokuwa wamefiwa na ndugu zao wanasikitika, Ibilisi akawajia kwa sura za kibinadamu, naye akiwa na huzuni kama wao, akamwambia, jamani, poleni, tumepata na msiba mkubwa sana, lakini mimi nawashauri kitu kimoja, kwamba mimi ninao ufundi wa kuchonga vinyago. Nikichonga kinyago cha sura ya mtu fulani kitatoka vile vile kama mwenyewe alivyo. Sasa nakwambieni, nikuchongeeni vinyago, nikuchongeeni masanamu ya sura za hawa hawa jamaa zetu waliotufia, halafu tutaweka pale walipokuwa wakiishi. Pale alipoishi fulani tunaweka kinyago chake hapo hapo, alipoishi fulani na kinyago chake pale pale, halafu ndugu zake watakuwa wakienda pale wanafanya ziara ya kumbukumbu. Wakasema sawa, wazo zuri. Ibilisi akaingia porini, akakata magogo, akatengeneza vinyago kwa sura zao vile vile. Wadda kama vile Wadda alivyokuwa, Suwaa kama vile alivyokuwa Suwaa, Yaghutha kama alivyokuwa Yaghutha, wote watano hivyo katengeneza, alafu akaweka kwenye nyumba zao walikokuwa wakiishi wale. Alafu wakawa nienda wanafanya ziara, wanafanya ziara tu, wanajua ni ziara tu. Baadaye wale waliokuwako katika zama hizo wakaisha, kikaja kizazi kingine kikaisha, kikaja kizazi kingine kikaisha, miaka mingi ikapita, elimu ya tauhidi ikasahaulika. Ibilisi huyo huyo akarudi kwa sura zingine, akamwambia, jamani, wazee wenu walikuwa wanaenda kwenye haya masanamu haya, walikuwa wanayaabudu, ndio miungu, isujudieni. Hawajui Ibilisi ni msomi kuliko wao, akawashinda nguvu, wakawa wanayasujudia hayo masanamu. Mwanzo ibada ya masanamu ikaanzia hapo. Walipokubuhu katika hilo, Mwenyezi Mungu akamtuma Nuh, Nabii Nuh alayhi salam, kenda akawa anawakataza, anawafundisha, anawaambia msisujudie masanamu, msisujudie masanamu, lakini walikataa. Qur'ani inasimulia inasema, waqalu la tadharunna alihatakum, watu wa Nuhu wakasema msiache kabisa kabisa miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra, msimuache Mungu Wadda wala Yauqa wala Yaghutha wala Nasra, wote msiwaache. Ndio mwanzo wa ibada ya masanamu. Miaka 950 Nabii Nuhu yuko nao, ana usiku na mchana anawalingania, wakamkatalia. Alipochoka Nabii Nuhu akaomba dua, Rabbi inni maghlubun fantasir. Mwenyezi Mungu akaleta gharika ya tufan, ardhi yote ikaja ikamezwa na maji. Nachotaka kusisitiza hapo ni kwamba kusujudia sanamu ni kosa, ni haramu, inamomonyoa, inabomoa tauhidi. Na ibada ya masanamu mwanzo ilipoanza, ilianza kwa watu wa kizazi cha vitukuu vya Qabil ibn Adam. Jambo la pili ambalo linamomonyoa tauhidi ni mtu kusujudia kaburi. Kaburi si kaburi tu, mtu amezikwa pale. Ukienda kwenye ile kaburi ukalisujudia au ukaliomba, ukawa unaomba dua hapo, umemomonyoa tauhidi yako. Unachotakiwa kaburini ni kumuombea maghfira huyo aliyekuwa kaburini, si kumuomba kwa kitu chochote kile. Hata kama yule aliyoko hapo kaburini ni walii, ni sharifu, ni nabii, ni jambo lisilokubalika lile, linapinga tauhidi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama mwishoni mwa uhai wake akiwa anaugua mgonjwa yuko kitandani, Alikuwa akisema mara kwa mara, akiomba dua akisema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, e Mola wangu wa haki, usijalie kabri langu kuwa ni sanamu linaloabudiwa na watu. Na dua ni ibada, unajua. Usiombe dua kaburini. Pamoja umemuomba mmoja kwa moja hiyo kaburi, au umeomba dua kupitia kwa hilo kaburi, yote haifai. Unachotakiwa kaburini ni kumpa salamu na kumwombea dua aliyoko hapo kaburini. La tatu katika yanayomomonyoa tauhidi ni kuenda kwa makuhani na wapiga ramli ukawaomba msaada. Kuhani ni mganga wa kienyeji, lakini uganga wake anategemea msaada wa jini. Apigiwe ngoma alafu apandishe pepo lake, alafu ndio anaanza kusema ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu anaitwa ni kuhani. Arraf pia ni mganga wa kienyeji, lakini huyu pamoja na kutegemea kwake msaada wa jini anapiga ramli, mpiga ramli, mpiga bao. Ukienda kwa kuhani kumuomba akusaidie shida yako, ukienda kwa mpiga ramli kumuomba akusaidie shida yako, hicho ni kitendo ulichokifanya kimebomoa na kumomonyoa tauhidi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima nuzila ala Muhammad. Mtu yoyote ambaye ameenda kwa kuhani au ameenda kwa mpiga ramli halafu naye akamsadiki yale mambo anayosema yule kuhani, faqad kafara bima nuzila ala Muhammad, mtu huyo atakuwa amekufuru kuyakufuru yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad. La nne katika mambo yanayomomonyoa tauhidi ni kufunga hirizi. Kaangika hirizi mwilini kwako au kwa mtoto wako, nyumbani kwako au kwa mnyama wako. Mtu akijenga nyumba lazima afanye zindiko. Akinunua gari lazima afanye zindiko. Akifanya shamba lazima afanye zindiko. Mazindiko hayo ni mahirizi, mahirizi, mahirizi. Hayo mahirizi yanamomonyoa tauhidi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man allaka tamimatan faqad ashraka, mtu yoyote ambaye kaangika hirizi mwilini mwake au kwa mtoto wake au kwa mnyama wake au kwenye nyumba yake au kwenye gari yake au kwenye kitu chake chochote kile, kaangika hirizi. Ani hirizi mnajua vile vitu vimetengenezwa kwa nia kwamba vinampa mtu kinga. Huyo mwenye kufanya hivyo huwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Man allaka tamimatan faqad ashraka, yeyote aangikae hirizi huwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ni shirki hiyo. Siku moja kulikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ujumbe wa watu 10. Wakaenda kwa Mtume, wakaenda wakasilimu wote, wakatamka shahada, wakatamka kalima tauhidi. Kikaja kipindi cha bai'a. Bai'a maana yake ni kumpa Mtume mkono, yani kutoa mkono wa bai'a, sawa na kusema kwa lugha ya sasa kutoa kiapo cha utii. Unampa Mtume mkono alafu unaapa, nubaiyuka ala sam'i wa ta'a fil kurhi wal manshati, Waliposilimu kikaja kipindi sasa cha kutoa bai'a kwa Mtume. Namalizia mhadhara kuhitimisha hiyo hadithi. Kulikuja watu 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakasilimu. Kikaja kipindi cha kutoa bai'a. Bai'a maana yake ni kutoa kiapo cha utii kwa Mtume. Unampa mkono alafu unatoa kiapo cha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapokea mikono kwa watu 9 kati ya hao 10. Mtu mmoja alipokuja, Mtume akakataa kushika mkono wake. Watu wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, bay'ata 9 wa tarakta wahida fama sha'nuhu? Watu 9 umekubali bai'a yao, umepokea mkono wao, huyu mmoja umemkatalia. Kwa nini umemkatalia? Mtume akawaambia, inna fi yadihi tamimatun, mkononi mwake huyu pana hirizi, ndio maana nimekataa kupokea mkono wake. Ametamka shahada kweli, lakini kwa kuwa kule mkononi mwake mna hirizi, hiyo hirizi yapingana na kule kutamka kwake shahada, bado hajawa Muislamu huyo. Yule mtu akaingiza mkono wake hivi, akaikata ile hirizi akaitupa. Hapo Mtume akapokea mkono wake, akamwambia sasa wewe ni Muislamu. Nasema katika jumla ya vitu vinavyomomonyoa tauhidi ni mtu kuangika hirizi mwilini mwake, nyumbani kwake, shambani kwake, garini kwake. Mazingira ya hirizi yote hayapatani na mazingira ya tauhidi, yanamomonyoa tauhidi. Namalizia kwa kusema tauhidi kwanza, kabla ya tauhidi. Bila ya tauhidi amali yako yoyote haikubaliki. Mwenyezi Mungu atufanye katika watu wenye tauhidi. Qur'ani inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini na wanadamu ila ni kwa sababu ya waniabudu. Ulama wa tafsiri wanatafsiri neno illa liya'buduni maana yake liwahiduni, nimeomba ili wanifanyaje? Wanipwekeshe, wasimamishe tauhidi, waniabudu kwa tauhidi ya kweli. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.